Na kiukweli kabisa tumepata mafanikio makubwa sana kupitia ziara hii. La kwanza ambalo tumeliona namna gani hawa watu wanavyoweza kutreat maji na sisi yanatufikia yakiwa maji safi na salama. Kwa kweli kwa hilo tunatumia fursa hii kama mwenyekiti wa bodi ya NZUWASA kushukuru sana kupata elimu hii kubwa. Lakini la pili, tumekuja kujifunza na sisi kama viongozi kutransmit elimu tulioipata hii kuifikisha kwa wananchi wetu kule Nzega. Nadhani tutakaporudi, jambo la kwanza tutakalolifanya ni kuhakikisha tunapeleka message ya hiki ambacho tumekiona, na kiukweli tumepata elimu kubwa sana kwa ujumla wake. Lakini jambo la tatu ni kutoa ushauri. Nitoe ushauri kwa KASHUWASA wakae na washirikiane na mamlaka za maji ambazo wao wanahudumia, na kubwa ambalo wanapaswa kulifanya kwanza ni kuhakikisha wanafanya makubaliano ambayo yataondoa usumbufu hasa katika swala zima la taarifu. Na mimi imani yangu kubwa, kama watakaa na watakubaliana na taarifa ambazo watakubaliana zitafika kwenye bodi zote za mamlaka ambazo zinahudumiwa na KASHUWASA, nadhani tutaondoa jambo kubwa sana hususan ambalo linapelekea wakati wanahudumia na wao wanapata shida katika swala zima la kufidiwa zile gharama zao za uendeshaji. Jambo hilo linaleta usumbufu, na mara nyingine wakikatiwa wao umeme hapa, hiyo adha inaenda kuwapata wananchi katika maeneo ambao wao mamlaka zinachukua maji hapa. Sasa mimi ushauri wangu, nadhani KASHUWASA na mamlaka zote ambazo zinahudumiwa na KASHUWASA wakae watengeneze makubaliano maalum ambayo yatatuondoa kwenye usumbufu mkubwa unaopelekea mara nyingine ucheleweshaji wa wao kulipwa taarifa zao. Sasa ombi langu kwao kwamba watakapokubaliana basi ujumbe uzifikie bodi zote ili na sisi tunapokaa na kujadili tujue nini ambacho kimezungumzwa. Lakini jambo lingine ni waombe sana wa viongozi ambao tumeambatana nao kwenye huu msafara. Nadhani hatukuja kutembea kama picnic. Tumekuja na tumepata funzo kubwa. Sasa imani yangu kubwa kwamba meseji hii iwafikie wananchi ambao tunawahudumia. Na mimi kwa kweli, kwa imani yangu naamini watu tuliokuja nao hapa wataenda kutransmit elimu kuwafikia wananchi, na huko mbele wananchi sasa watajua umuhimu mkubwa wa kulipa bili zao pale ambapo wanatumia maji. Kiukweli kama hujawahi kufika hapa na hujaona, nadhani unaposikia mamlaka zinasema mtu akitumia maji alipe bili kwa wakati, unaweza usione umuhimu wake. Lakini kwa hichi ambacho tumekiona hapa, tutakuwa na jukumu kubwa na mabalozi wazuri kuhakikisha viongozi wote wanawahimiza kwanza wananchi wakitumia maji walipe bili. Lakini na sisi tutakuwa tuna uhakika sasa tunapoambiwa maji yanayotoka Ziwa Victoria ni maji safi na salama, tunakuwa tuna uhakika ni kweli ni safi na salama. Watu wengine wanadhani kwamba maji yakitoka Ziwa Victoria yanawekwa kwenye pipe yanakuja moja kwa moja mpaka huku ambako tunayatumia. Lakini tulichokiona hapa na viongozi, nadhani kuna process kubwa ambayo yanapita. Sasa hii itatupa sisi pia ufahamu na uelewa mkubwa wa kwenda kuwafikishia wananchi wetu ambao wanatuzunguka kwenye jamii zetu. Nadhani kubwa katika safari yetu ilikuwa ni kuja kupata elimu na hilo tumefanya.